Tatizo. Kwa hiyo ishara nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona una mimba, umelala alafu unaona una mimba, tumbo lako ni mja mzito, pengine ni mwanaume au mwanamke, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nina mimba? Sasa ndoto ya mimba huwa ina maana mbili, huwa ina maana mbili. Ukiota ndoto na mimba, inaweza ikawa ni mimba ya baraka, inaweza ikawa ni mimba ya huduma, inaweza ikawa ni mimba ya biashara, inaweza ikawa ni mimba ya baraka za uzao, inaweza ikawa ni mimba ya dhambi. Sasa ndoto ya namna hii inakuwa ina maana nyingi sana, lakini yule muotaji wa ndoto ndo atajiangalia amesimameje kiroho au amesimameje na Mungu. Kama anaishi maisha matakatifu, maana yake ni kwamba hiyo ni mimba ya baraka au hiyo ni mimba ya huduma, hiyo ni mimba ya vipawa na mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri sana kiroho. Lakini kama mtu ni mtenda dhambi, kama mtu au unakuta mtu kaokoka alafu kaenda njia ambazo haziko sawa, hazimpendezi Mungu, atamletea hiyo ndoto. Kusoma maandiko anasema tazama huyu, ukisoma ile Zaburi anasema tazama huyu ana mimba, mimba ya mazala, na ile mimba amezaa uovu. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona una mimba alafu hujasimama na Mungu, mimba hiyo manake ni mimba ya dhambi kama hujasimama sawa na Bwana. Kwa hiyo Mungu anakujuza wazi haraka sana uingie kwenye maombi ya toba. Haraka sana uweze kuingia kwenye maombi ya rehema ili Mungu aweze kuleta neema.